Mtakatifu awe nawe popote ulipo na karibu sana kutazama Mamlaka TV, lakini pia YouTube channel ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Siku ya leo Sabato ya Mei 8 imekuwa sabato ya kipekee sana, kwani kuna jambo la kipekee na la kitofauti sana ambalo limetokea siku ya leo. Kama inavyofahamika na kutambulika kwamba Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu hakuwepo hapa nchini Tanzania. Sasa siku ya leo ameweza kurejea nchini na ujio wake umepokelewa kwa namna ya kipekee sana. Shauku yangu mimi ni kuwasikia waumini wa kanisa hili ni namna gani ambavyo wamempokea Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu. Mimi ni Lexa Johnson, tuambatane sote tuweze kusikia namna ambavyo watu wameweza kumpokea Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu siku ya leo. Roho Mtakatifu awe nawe.
Amina naye pia.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorcas Richard Mlawa kutoka Boko Magengeni, ni mzaliwa wa Iringa Nyabula.
Unaimbia kwaya gani katika kanisa hili?
Walawi Kwaya.
Okay, leo umeupokeaje ujio wa Nabii Mwonaji Baba Mzee wa Yesu?
Nimeupokea mwanzo kati nimemuona nikazani ni masiala. Tumezidi kushangilia na kufurahi sana, kuwa na furaha sana na kumuona baba yetu wa kiroho kwa sababu ametusaidia kwa njia ya online mpaka tumepona, tumekuwa na afya njema, ni kwa sababu ya uwepo wake. Tumempokea kiukweli, tumekuwa tuna furaha sana kumuona kwa sababu pia tulikuwa hatumfahamu, tulikuwa hata hatujawahi kumuona.
Na wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawajawahi kumuona kabisa Nabii Mwonaji.
Ndio, mimi sijawahi kumuona, ndio leo siku ya kwanza kumuona Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu.
Shukrani sana. Una kipi cha kuambia sasa wale ambao walikuwa wamepotea, baba amerudi sasa, una kipi cha kuambia?
Mimi naambia kwamba warudi nyumbani, baba yetu wa kiroho amerudi na amerudi kwa sababu yetu, kwa sababu anatupenda na sisi tulikuwa tunamsubiri kwa hamu na sisi tunampenda pia. Na shauri kwamba warudi nyumbani, baba yetu amerudi.
Amen.
Kwa majina naitwa Nashon Pius. Ninaimba kwaya ya Ndimi Kwaya ya Baba Mzee wa Yesu hapa Boko Jerusalem. Kwanza nimefurahi sana. Japo ametusurprise, lakini tumefurahi sana kwa ujio wa Baba Mzee wa Yesu. Wengi hawaamini ni nini kinachoendelea. Wengi hawaamini jinsi alivyofika. Kwa hiyo kwa upande wangu nimempokea kwa nguvu za ajabu. Kwanza amekuja na utisho wa ajabu. Kwa upande wangu nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mpaka sasa moyo wangu unafurahi kumuona Baba Mzee wa Yesu.
Mimi ni jina langu Francisca Joseph Tadei, naishi Mbagala Kisewe. Sikutegemea kama leo kutakuwa na wingu la kuu. Tumefurahi kanisa zima, yani kama ni ndoto. Lakini kuja kufungua hapa mlangoni kumuona mzee wa Yesu anapiga goti, anaingia katika madhabahu yake, nilishangaa, nilizofika kwanza kiroho, nikazofika nikataka kuanguka. Baadaye Yesu akanipa nguvu, nilifurahi mno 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 na nimepona. Hata mgonjwa wangu aliyekuwa nyumbani nikifika amepona kwa nguvu za Mungu za siku ya leo. Tumeipokea kanisa zima. Sitasahau kwa siku ya leo kwa furaha yangu.
Naitwa Olivia Mela, ninasali mahali hapa. Mimi ni mzee wa kanisa. Kwa kweli siku ya leo ni furaha sana sana kumpokea Baba Mzee wa Yesu aliyekuja ghafla kama wingu linavyotanda juu. Hatukuamini, ilikuwa ni nderemo na vifijo, ilikuwa ni furaha kubwa kubwa. Walio wagonjwa siku ya leo wamepona, waliokuwa wana shida mbalimbali leo wamefarijika kupitia madhabahu ya Baba Mzee wa Yesu aliyeingia mahali hapa leo. Leo ni wingu jeupe ambalo limetanda kwetu sisi. Tuna furaha sana sana sana, watu tulitamani kulia. Kwa kweli tunamshukuru Yesu aliyetuletea huyu baba. Yesu ni mwema, amina.
Salome Kesi ni kuhani wa Kristo wa mahali hapa, lakini natumika kituo cha Mlandizi, tawi la Mlandizi. Kwa kweli tukio la leo kwangu lilikuwa ni surprise, sikutegemea. Lakini namshukuru Yesu Kristo ni ndiye Jehova. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa namuona baba anarudi, baba yupo kanisani. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ilikuwa yani nilivyomuona sikuamini.
Nikashtukia tu baba ameingia, tunasherekea, tunafurahia. Ninamshukuru Yesu kwa neema hii na kibali alichonipa kuwepo kwenye ibada ya leo kwa ajili ya tukio hili la kipekee dunia nzima, na naamini kila aliyekuwa ibadani leo kwa tukio la kumwona baba mzee wa Yesu amefunguliwa, ameponywa, amewekwa huru, na sisi sote tuliokuwa tunamsubiri kwa hamu tunashukuru kwa kumwona tena. Na Yesu azidi kumtunza na kanisa letu lizidi kuenea, na wale waliokuwa wako nje kwa ajili ya kumkosa nabii nawaambia warudi kwa mzee wa Yesu, kumenoga.
Naitwa Mama Sara, nakaa Handeni Tanga. Nimekuja na wagonjwa wangu, nimezunguka naye sana. Tukaja tumemaliza hata mwezi hapa. Tukaona msaa Yesu amekuja kama wingu aliyoshuka. Sijui kaja na gari gani, sijui kaja na nini, kama ameshuka mbinguni. Tukafurahi sana mpaka wagonjwa wangu na wasichana wangu wawili ambao wameumwa. Tukashangwe kabisa. Tumefurahia mpaka basi. Yaani tunashukuru Mungu, Mungu akubariki.
Ninashukuru sana kukuona leo. Mimi ni mzee Changa Kyobo. Nashukuru mzee wa Yesu, inakuwa kama ni ndoto. Sasa kwa kukuona kwako, basi na matatizo yote yatakuwa yamekwisha mwilini. Ninakushukuru Yesu, Yesu wa Mkombo kutuonekana leo. Asante sana kwa mahangaiko yote. Tunafurahi, hata tumeshiba, hata njaa haiumi. Asante sana mzee wa Yesu.
Naitwa Julia Sungura, naimba Pastors Choir. Mimi nina furaha sana kumpokea mzee wa Yesu. Jinsi nilivyokuja hapa nilikuwa naumwa sana, lakini kupitia maombi ya mzee wa Yesu mimi mpaka sasa hivi nina uponyaji, nina nguvu, ninaendelea vizuri. Kwa hiyo nina amani sana kumpokea mzee wa Yesu siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 5. Kwa hiyo ninashukuru kwa ajili ya hayo. Amina.
Roho Mtakatifu awe kwa mara nyingine tena. Imani yangu ni kwamba umeweza kusikia namna ambavyo waumini wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililopo Boko Magengeni kwa hapa jijini Dar es Salaam, japokuwa yapo matawi ambayo yanapatikana huko mkoani, lakini kwa Dar es Salaam ndipo ambapo Nabii Muonaji Mzee wa Yesu ametua siku ya leo kutokea huko ughaibuni. Kila mmoja ana furaha sana. Sasa niseme tu kwako wewe ambaye ulipotea kidogo, Nabii Muonaji Mzee wa Yesu amerudi, yuko ndani ya nyumba. Rudi nyumbani kumenoga. Baada ya kusema hayo, nikukumbushe tu kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, kote tunapatikana kama Mamlaka Media, bila kusahau YouTube. Pamoja na Mzee wa Yesu pia unaweza kumpata kupitia YouTube channel yake ambayo inafahamika kama Mzee wa Yesu. Mimi ni Lexa Joe, uwe na wakati mzuri.